Na ana nguvu zote. Huyo ni Baba aliyoko mbinguni.
Amen. Yes.
Jioni ya leo nimekuja kumtangaza huyo peke yake.
Amen.
Nimebeba mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Hayo ndiyo nitayoleta hapa kwenu jioni ya leo.
Amen. Amen.
Sina mambo mengi zaidi ya kuleta zaidi ya hayo ya Baba wa mbinguni, kwa sababu yeye kuna mahali alinitoa akanipa kibali tena kuwa na uzima huu. Tena amenistahilisha kuwa katika ufalme wake.
Amen.
Maana sikustahili hata kama sio upendo wake. Rais wa nchi angesema hapana. Wazazi wangu labda angesema hapana, rafiki zangu angesema hapana. Lakini kwa sababu ni neema ya Kristo na kwa upendo wa Kristo akafa msalabani kwa ajili yangu mimi niliyokuwa mchafu, sifai, nilikuwa nanuka madawa masaa 24. Yeye akasema hapana, na kuchukua wewe na kutoa huku na kupeleka kwenye uzima.
Amen.
Sio kazi rahisi kunuka madawa masaa 24. Wewe unanuka dawa masaa 24, unatembea unanuka madawa masaa 24. Unalala unawaza ukiamka uende sehemu gani? Wenzako wanalala usiku, wewe unawaza uende makaburini. Wenzako wanalala usiku, wewe unawaza uende njia panda. Ese.
Sifa kwa Mungu kwa kweli.
Ashukuriwe Mungu.
Amen.
Kwa hivyo nitakuomba sana uwe na masikio ya kusikiliza vizuri.
Amen.
Inawezekana umeme hausikiki, lakini mimi naweza kusikika hata kule njiani.
Amen.
Nadhani hata na zaidi ya pale njiani nasikika.
Amina.
Pia hapa ndani utasikia vizuri.
Amen.
Labda kama hujui Kiswahili, kama nachoongea mimi Kiswahili labda sio kizuri, labda utashindwa kunielewa, lakini nataka unielewe siku ya leo. Amen.
Amen.
Amen, amen. Nafurahi kukuona kwa kuwa umefika mapema kabisa na tutaendelea vizuri, na pale ulipoishia jana nitakukumbusha tu kidogo, kisha nitaenda pointi nyingine. Amen. Nitakushuhudia zaidi ya jana labda leo.
Amina.
Katika ushuhuda kuna nguvu. Lakini leo nataka nizungumzie kitu rahisi kabisa ambacho kinasema imani na matendo yake. Imani na matendo yake ndio kitu tutazungumzia leo. Kichwa cha ujumbe huu utakuwa ni imani na matendo yake. Imani na matendo. Imani na matendo yake ina nguvu sana. Kwa hivyo imani ukichanganya na matendo yake tunapata nguvu kubwa inayotenda kazi katika ufalme wa Mungu hapa duniani kwetu. Amen. Nafurahi kumuona dada Eva. Nimekumbuka kabisa.
Amen.
Tulikutana wapi? Gogoni. Mungu akubariki.
Asante sana mchungaji.
Kumbe bado na kumbukumbu.
Sana.
Vizuri sana. Kwa hivyo tutazungumzia imani na matendo yake. Imani na matendo yake ni nini? Tunapozungumzia habari ya imani, ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Yaani imani kwanza peke yake ni nguvu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Hapo mbele tunaunganisha kitu kinaitwa kitendo. Kitendo ni kitu kinachoonekana kabisa, kushikika, sawa eh? Kitendo kama hivi nimeshika simu, ni kitendo, sawa? Nadhani walimu watakuwa tusaidia zaidi kujua Kiswahili. Ni sahihi kabisa kwamba hichi ni kitendo, mimi nimeshika simu. Lakini imani iko katika ulimwengu wa roho na ina nguvu kubwa kupita kawaida. Maana imani hiyo inayozungumzia katika ulimwengu wa roho ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho, ni zaidi ya mtambo katapila, katapila linalopasua miamba. Kwa hivyo imani ni zaidi ya makatapila, mitambo ya nyuklia ni zaidi imani. Kwa hiyo imani ni kama chombo chenye uwezo mkubwa wa kupasua mahali hapana njia ambayo ina njia.
Amen.
Mahali hapana njia ambayo ina njia. Imani sasa tunaongeza na kitu kinaitwa kitendo. Imani ukichanganya matendo yake ni kama vile mtu anatengeneza mboga ili iwe nzuri, ataanza kuweka viungo, nyanya, kuna mafuta, ataweka na kitunguu na kadhalika. Amen.
Amen.
Tunapata mboga nzuri, si ndio jamani? Hivyo ili uweze kutengeneza kitambaa hiki, ili uweze kukiita kwa jina maalum linaloweza kueleweka, lazima uweke rangi fulani, ukidesign na design fulani, ndipo kinaweza kuitwa kitambaa cha taulo yenye maua mekundu na njano njano kama vile, si ndio?
Amina.
Lakini likiwa tu ni tambaa jeupe, tutaliita tambaa jeupe, halina maelezo mengine zaidi, ni kitambaa tu cheupe. Likiwa shuka kubwa, tunaliita shuka. Kama lina rangi rangi na maua, tutalisema hili shuka lina rangi kadhalika, hii moja mbili tatu, labda nyekundu. Ikiwa ni halina chochote, tutaliita tu kitambaa fulani. Tunaweza tukaliita kitambaa tu. Amen.
Amina.
Na likiwa halijadisainiwa katika mfumo wa kitu maalum, lazima tuliite kitambaa tu. Sawa jamani? Kwa hivyo imani na matendo yake, unakuwa umepata kitu kamili ambacho chenye uwezo wa kutenda au kufika kwenye hatima yako. Hizi nilizungumzia nilipoanza, nilisema nguvu ya ukombozi ipo katika kusikia. Ukombozi wetu upo katika kusikia. Nikasema kusikia, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo na kuamini. Sasa leo naenda kwenye hatua ya kuamini zaidi, imani. Na ninazungumza kwa habari ya imani. Imani ni mtambo. Imani ni mtambo wa kiroho. Unaanza kufanya kazi katika ulimwengu wa kiroho. Yaani uko hapa sasa hivi katika ulimwengu wa kiroho unaanza kusema nahitaji kuwa na gari la design fulani, liko kama hivi, liwe kama hivi. Na baadaye unakaa katika imani, unasema nitanunua gari kama hii. Kwa imani umeanza katika imani, na kwa imani unaenda kununua gari kama hilo. Kwa hivyo ukianza kwa imani unapaswa kukaa katika imani. Uanze kuelekea kwenye kitendo hicho cha imani. Kama ni pesa, utaanza kukusanya pesa, uelekee kwenye kitendo cha imani cha kununua. Sababu gari haita ishuke tu hapa. Lazima ujiandae jinsi ya kwenda kuipata gari kule mbele. Lakini tunaanza kwa imani. Tunaombaga kwa imani tukiwa kanisani, nimekuja tunapiga magoti, tunaomba kwa imani. Baba, ninaomba nipe nyumba nzuri, kiwanja kizuri. Tunatoka hapa kwa imani, tunaenda kufanya kazi kwa imani ile tuliyoipokea pale tulipokuwa tunaomba. Tulipokuwa tunaomba tulichochea, na kwa imani tunaamini tunaenda kupokea. Lakini ukitoka nje ya msingi wa kuamini, imani haifanyi kazi. Haifanyi kitu. Yaani ukiomba ukiwa kwenye joto la rohoni, toka katika joto la rohoni, kaa katika joto la rohoni hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Nitakwambia vitu hivi utanielewa zaidi kwa sababu nitakushuhudia pia. Pande zote mbili zinahitaji imani na matendo. Kama shetani anahitaji kwamba twende kwa imani na matendo, Mungu ni zaidi sasa. Mungu ni zaidi, ndio fundi mkuu. Alimtoa Yesu Kristo mwenyewe akaja hapa duniani kama mwanadamu kamili na Mungu kamili. Akashinda kifo na mauti, dhambi na kadhalika, akarudi juu kwa Baba. Lakini mwanzo tunasoma katika ile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana tunasomaje? Hapo mwanzo alikuwako neno, si ndio? Naye neno alikuwa kwa nani?
Mungu.
Naye neno alikuwa tena, pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Mungu.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika, kwa sababu yeye ndiye alikuwa neno kwa Mungu. Na kama lilikuwa neno la Mungu, basi Mungu alikuwa anasema tu, haya, iwepo kitu fulani, kiwepo kitu fulani, kiwepo kitu fulani, kikawepo kwa neno lake. Lakini Yesu Mungu mwenyewe akaona ili hawa jamaa waweze kukubaliana na mimi na nizidi kuyafanya mapenzi yangu yaweze kujulikana kabisa huko duniani, nimtume nani? Sema nitume mimi. Nani? Yesu. Akachukua jukumu la kuja kufa msalabani kwa ajili ya wenye dhambi. Kafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, na baada ya siku kadhaa alipaa kwenda mbinguni. Amen.
Amina.
Na pale tu alipopaa kwenda mbinguni ndipo na sisi tulipata kuwa na kanisa la Agano Jipya, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye mamlaka. Pale tu alipofufuka, tayari kajipatia kanisa. Amen.
Amina.
Kwa hiyo imani na matendo yake ni kitu cha muhimu sana. Tangu mwanzo Mungu anahitaji imani. Pasipo imani huwezi kufanya chochote. Kama unasoma tumia imani. Unafanya kazi tumia imani. Unaomba omba kwa imani. Unafanya chochote fanya kwa imani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Amina.
Pasipo imani hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu yakatimia kwetu au kwa watu wengine. Kwa imani tutaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu yakaonekana katika taifa letu na mataifa mengine na hata kwenye maisha yetu wenyewe. Kwa imani. Amen.
Amen.
Kwa imani. Kwa imani siku ya kwanza nilipookoka Nilitamani kuwa mhubiri kama ninavyowaona wahubiri wanayehubiri.
Amen.
Mke wangu alikuwa anasoma Biblia hii mpaka anamuogopa, maana yeye alinitangulia kuokoka na ndiye alinipeleka mimi kuokoka. Nikawa naogopa ile kiu, nikamwambia mke wangu, mimi nitafikia kama wewe. Akasema ukijitahidi utafika. Imani yangu ikapanda sana, nikaanza kujitahidi kusoma neno, na nikiwa na imani hata siku moja nikipita wakati naomba, kabla sijamgusa mtu pepo zimwache.
Mm.
Na imeshatokea mara nyingi sana.
Amen.
Hiyo ni kiu njema na yenye imani bora.
Mm.
Hivyo ndio vitu vya kutamani katika maisha ya Mkristo.
Amen.
Tamani, yani tamani nia njema. Nia njema inajenga, nia njema inaboresha. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo imani ndio iliyonifanya kufika hapa leo, sio kitu kingine. Kwa imani naenda mlimani kuomba. Nataka nini? Nataka upako. Naenda mlimani nafunga, naomba. Wengine wanasema kichaa yule kule mlimani anapiga kelele, nikirudi wengine wanasema mchungaji.
Mm.
Unajua sisi tuliookoka wakati mwingine wanatuona kama wenda wazimu.
Mm-hmm.
Lakini kwa maombi yako hayo ya kulialia na kulalama hayo yananyamazisha kelele nyingi na mauti nyingi katika ulimwengu huu tuliopo.
Amen. Mm.
Wakati wanakuita kichaa wa kulialia, lakini Mungu anaona bonge la mfalme ambaye anatenda kazi kama jeshi la wajeshi wa mbinguni. Kama umeokoka usiogope, unaye baba yako mbinguni.
Amen.
Unaye baba mbinguni. Baba yako anakupenda. Baba yako anakujua.
Mm.
Baba yako anawaza kila siku juu yako. Tofauti yetu sisi tu wanadamu hatuwazi juu yake baba yetu. Wakati mwingine tunamwacha baba yetu.
Mm.
Mungu ni baba yako aliyoko mbinguni. Tunaposema baba wa mbinguni tunamaanisha baba yuko mbinguni. Na tunaposema mbinguni, weza na nguvu na utukufu na nguvu iko mbinguni kwake. Lakini tunapomwalika ufalme wake, mapenzi yake yanakuja hapa, yanatenda kazi mara moja sekunde. Na hapo ndipo inatustahili tumwendee baba yetu kwa utashi, kwa hekima na kwa maarifa na kwa imani pia, ili tuweze kumiliki kwake.
Amina.
Amen.
Amen.
Sisi watoto wa Mungu lazima tutambue hili. Sawa eh?
Amen.
Imetupasa kwenda kwake kwa unyenyekevu na kwa utii mwingi tunapokwenda katika unyeti kutafuta mambo yetu kwa baba yetu. Amen.
Amen.
Amina.
Wakati mwingine tulimwendea baba yetu kwa vurugu na kwa mambo mengi na kelele nyingi zisizokuwa na mpango.
Amina.
Lakini tukiwaendea waume zetu tunapiga magoti mpaka tunataka kuanguka chini.
Mm.
Tukienda kuomba kazi ofisini wakati mwingine tunapiga magoti, lakini kwa Mungu wetu wakati mwingine tunapohitaji mambo yetu muhimu tunamwendea baba anahitaji gari, baba anahitaji nyumba, huko tu hivi. Aliyotuletea wenda wazimu sijui ni nani, akauleta wenda wazimu huu ukaanza kumtesa.
Mm.
Tunapomwendea baba yetu lazima tumwendee kwa utashi, si baba.
Amen.
Unaposema baba unavuta usikivu wa baba.
Mm.
Mungu anaona wewe ni mtoto umenyenyekea na umepiga magoti kwa ajili yake kwa imani, unatafuta katika ufalme.
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Mbinguni.
Kwa mbinguni. Kimuuliza Yesu katika Biblia Agano Jipya lote, Baba. Akaenda pale akapiga magoti akasema Baba. Kaenda kule mlimani akapiga magoti akasema Baba.
Mm.
Kwa nini? Imani akionyesha unyenyekevu, anahitaji. Ukiwa na mambo muhimu sana mbele za Mungu, wakati unahitaji vitu vya muhimu sana mbele za Mungu, hebu muendee kwa adabu na heshima, mwambie Baba, nimekuja kwako kwa utulivu, umepiga magoti, mwambie Baba, ninaomba hiki na hiki.
Yes.
Anasikia, afu mwambie pointi za msingi.
Mm.
Njoo na hoja zilizo na nguvu, umweleze Baba. Wakati mwingine tunaomba kweli na tuna uwezo mkubwa wa kuomba, lakini wakati mwingi tumefanya vurugu katika maombi yetu kwa imani. Hatuna, tunaenda kwa imani lakini kwa vurugu sana.
Mm.
Lakini tukiwa watulivu mbele za Mungu, hatutabaki tulivu. Piga picha, unaenda kwa ofisini kwa mtu kuomba kazi, unafika pale Tena unakaa umetulia, unafika mbele yake umetulia, anakupa na kitu ukae unakaa umetulia ili akusikilize vizuri.
Mm.
Lakini sisi watoto wa Mungu tunapoomba,
Mm.
baba gari sasa unaenda kwa baba, baba naomba sare ya shule. Umekwenda kwa baba, baba naomba sare ya shule, anakushangaa uenda. Baba naomba sare ya shule, umekuja. Baba naomba sare, baba anakushangaa. Sasa mtoto anasemaje basi amechanganyikiwa, amefanyaje?
Mm.
Watoto wenu wanapoomba sare nyumbani wanaendaga vurugu vurugu.
Amen.
Si anakuja anatulia kabisa hivi.
Amen.
Unapoenda kwa bosi ofisini ulienda eti na vurugu. Si ulienda ukatulia kabisa tena kwa adabu kwa bosi. Naomba yaani ukatulia kimya, wakati mwingine kimya, ukaanza kumwambia taratibu kwa kweli za msingi, si ndio?
Mm.
Haya, hapo tunazungumza imani. Niko kwenye nguvu ya imani. Amen.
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 Imani na matendo, tunaomba kwa imani.
Yake.
Lakini ni maombi yawe na nguvu. Yanahitaji maombi yenye nguvu, ni maombi ya mtu aliomba kwa imani kwamba ninaomba Mungu anasikia na anashusha nguvu. Maana vita vyetu sio juu ya mwili, ya damu na nini.
Nyama.
Vita vyetu vinahitaji nguvu kutoka kwa Baba.
Amen.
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 Tunapoenda kwenye mzimu kipindi hicho hatuendi pale kwenye mzimu. Mungu na mizimu ya kwetu. Naomba dawa. Nimeenda. Mungu na mizimu ya kwetu. Nimeenda, nimetoka, nimerudi hapa. Hata siku moja. Nenda kwenye mzimu unanyenyekea kama vile unanyenyekea mtu unayemuona hapa afu katika ulimwengu wa roho chini ya mti hapo.
Mm.
Alafu umepiga pale na magoti. Mungu na mizimu ya kwetu. Nimekuja hapa, mimi bibi yako, naomba hivi na hivi. Kimya. Baadaye mpaka unasikia sauti. Unasema, ah, kumbe hii imetokea.
Mm.
Eh? Mimi nilijiuliza, sijui nilikuwa kwenye dini zamani. Dini yangu ilikuwa imenifundisha kitu kimoja, napiga magoti mpaka nitaka. Yaani magoti mpaka.
Mm.
Na wengi hapa mlikuwa kwenye dini hizo. Mnapiga magoti vizuri.
Mm.
Je, tulipotoka kwenye wokovu tumetia wenda wazimu wa kuharibikiwa au tuzidi kuzidi na kuzidi kupiga magoti chini?
Mm.
Eh?
Nataka kuzidi kupiga magoti chini.
Maana nguvu ya ushindi wetu iko magotini.
Mm.
Sio ya mabuti na manyanga na mangumi. Ah. Maana sisi tunamuomba Baba atupe nguvu. Ndio maana sala ya Baba yetu ukifuatilia vizuri ni sala iliyojaa nguvu.
Mm.
Yeye wanafunzi tufundishe jinsi ya kusali. Nyie salini hivi.
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni. Imejaa kila kitu. Amen.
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 Hiyo ni siri katika imani. Katika imani siri kubwa ni katika kuomba kwa imani. Na si kuomba kwa hisia za mwili. Kuna hisia za mwili. Hisia za mwili zinapoteza.
Mm.
Imani ingia katika Roho Mtakatifu. Upate nguvu ya Roho, sio nguvu ya hisia za mwili. Nguvu za mwili zinapoteza. Amen.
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 Kwa imani. Kwa imani Ibrahimu, Abraham alipoambiwa na Mungu, toka katika jamaa yako na kwa ndugu zako uende mpaka ile nchi ambayo nitakayokuagiza kule. Nitakapokuagiza kule, nitakapoenda nitakapokuinua kuwa taifa kubwa. Ibrahim kwa imani, Abrahamu ndipo alianza kuondoka, akaenda. Alichukua kitendo cha kwenda. Wewe ukasema leo nimeokoka, alafu nasema nitakuwa tunakaa nyumbani, mimi siendi kanisani. Sasa Mungu aliweka wachungaji wa nini? Na aliweka majengo ya ibada ya nini? Si angetuambia tusali kila mmoja nyumbani kwetu, tukae tuanze kusali kule nyumbani kwetu. Lakini ametupa viongozi watuongoze na tujenge majengo ya kanisa tukae humo ndani tuabudu. Kwa hivyo Abraham alipoisikia sauti ya Mungu, ilimbidi kutoka aende akapokee lile agano, aende akapokee lile agano aliloahidiwa kwamba toka wewe katika jamaa yako na katika ndugu zako hao uende mpaka katika ile nchi ambayo nitakayokuelekeza uende. Nami nikifika kule nitakachokifanya nitaliinua jina lako kuwa kubwa sana lijulikane duniani, nitakufanya kuwa tajiri mkubwa na wenye mataifa mengi yatatoka kwako. Abraham kwa kwenda kwake kumesababisha mpaka jina lake kubadilishwa kutoka kuitwa Abraham anaitwa Ibrahim. Kwa kwenda tu kutii imani.
Imani inaanza kwa kuhivyo, kwa kusikia, na inahitaji sana kuingia kwenye kitendo. Amen.
Amen.
Abrahamu asingeenda leo, tusingesoma Biblia kwa habari za Abrahamu hapa. Tungewezekana labda tungesoma Abrahamu alikataa. Lakini Biblia inasema alienda. Na alipoenda, Biblia inasema alipofika kule ndipo alipokaa kule tu. Sura ya 12 inaeleza kwa habari za kufika kule kwanza kwenda. Lakini sura ya 14 tunaona alipokwenda tena mahali pengine. Biblia inasema alipigana huko vita na wafalme mbalimbali. Kwa hiyo kumbe kulikuwa hata na mambo ya vita. Akapigana, akateka nyara Abraham. Baada ya kuteka nyara Abraham, akaja akarudi. Sura ile ile ya 14 inatuambia pale pale akakutana na Melkizedeki, mfalme wa Salemu. Huyu Biblia inamuita kwamba ana mwanzo wala ana mwisho. Yaani huyu anakuja kama Kristo Yesu. Kulikuwa kutabiriwa kwa Masihi kama Yesu alivyokuja. Huyu Abraham, Biblia inasema hiyo sura ya 14 kwamba pale pale alipomuona Melkizedeki na kule ameshapigana, ameteka vitu, amechukua nyara, alikuja akatoa sehemu ya 10 akampa Melkizedeki. Ukitoka hii sura ya 14 ukienda sura ya 15, pale pale Mungu akaanza kuzungumza na Abraham katika ndoto. Kwa nini? Tendo la kutoa sehemu ya 10 linafungua moyo wa Mungu na Abraham anaanza kusikia sauti ya Mungu kwa imani.
Amen.
Abraham anaanza kusikia sauti ya Mungu. Pale pale anamwambia uzao wako utakuwa mwingi, lakini utakuwa mtumwa kwenye nchi ya Misri huko utaenda, lakini utatoka huko na mali mengi, utarudi huko. Miaka 400 imeanza kutabiriwa pale kwa Abraham. Kwa hivyo kwa imani Abraham asingeenda au asingefanya tendo la kutoa sehemu ya 10, asingesikia sauti ya Mungu. Sadaka ni tendo. Unapotoa sadaka yako kwa moyo wa upendo, Mungu anaanza kusema na wewe. Yule mchungaji anaeleza vitu gani? Imani na matendo yake.
Amen.
Sijawahi kwenda chini ya mti kaburini bila kitu ambacho napaswa nitoe na kutamka. Sisi wapendwa huenda makanisani na huwa tunamuoga tukiwa na senti moja ya mwisho na unayo hiyo, hata ungesikia hapa umekuja kwenye ibada unasema nikirudi ndio nitanunua unga tukapiga nyumbani, hata ungesikia sauti toa hiyo, hauwezi ukatoa. Lakini mimi inawezekana ni mawazo yangu, lakini kumbe kuna wazo la Mungu, naitoa ile ambayo nilitaka kununua unga, unarudi unatoka hata nje ya mlango unapata zaidi ya ile ambayo ulikuwa unaambiwa.
Amen.
Kwa nini? Hiyo mimi nimeishuhudia sana na ni kitu ambacho naweza kusema kiko automatic. Amen. Siku moja, nikupe mfano huu. Siku moja nilikuwa nimebaki na hela ndogo sana. Sasa nikaona tu kuna mtu ana shida. Nikamtumia ile hela. Alafu mimi nikawa kanisani naomba. Ile kunaomba simu nimezima nimeweka kule. Niko naomba, naomba, naomba. Naomba, naomba. Na wala sio miaka mingi, mwaka huu kama mwezi uliopita hapo. Niko naomba. Naomba. Nawaza kesho utakula nini? Huku naomba, lakini wazo la kesho utakula nini? Naomba, kesho utakula nini? Kainuka nikaenda kwenye simu, washa simu hivi. Kaona message inaandikwa 100,000 kutoka nchi za ugenini.
Amina.
Kasema nikarudi pale nilipo, nikamshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia Baba asante na kushukuru kwa umefanya.
Amen.
Nini? Tendo la imani. Imani na matendo yake ina nini jamani? Ina nguvu. Amen.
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 Nimesema katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Msomaji kama unaweza soma pale, twende chini. Soma hapo tuthibitishe hii. Na hiyo sura ya 14 utasoma kwa wakati wako taratibu, na hiyo ya 15 usome. Uone kilichomkuta Abraham. Abraham hapo alipotoa tu sura ya 15 anaanza kuisikia sauti ya Mungu waziwazi. Kuna wakati unaweza ukafanya tendo ukasikia habari ya kuondoka kwenye tatizo ambalo lilikuwa unatakiwa likukute kesho. Kesho. Alifanya hivi mwingine alikuwa ni Dorcas.
Matendo yake mema yalirudisha uhai kwenye maisha yake.
Nasoma Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako uende mpaka nchi itakayokuonyesha.
Ndiyo. Toka kwenye nchi yako hiyo. Kwa nini kwenye nchi? Kwenye nchi yako hiyo lazima uondoke, kwa sababu kuna kitu ambacho katika nchi yako lazima uondoke. Lazima uondoke hapo kwenye nchi yako, maana kwenye nchi yako wanaweza kukufanya usielewe, wanaweza kukufanya usiamini, ni wakukatisha tamaa, na wanaweza kukufanya yani wewe ukabaki hivyo hivyo umedumaa. Lazima uchukue hatua za kuondoka ndio uende ukafanikiwe.
Amen. Amen.
Kuna wakati Mungu anafanyaga mambo magumu sana. Yaani anaweza akaondoa mtu hata akamuua tu kwa ajili ya mtu, yani ile imani izidi kuendelea mbele. Ndio maana aliingiza hasara kukiangalia kwenye meli kama kina Yona. Yona anaingiza hasara za watu wengi bila sababu, lakini anataka aende. Hakuangalia mali zao. Sasa mtu mmoja asiotaka kumuelewa Mungu anaweza akakufinyanga vibaya, akakufanya kitu kibaya ili umpende tu, umuelewe. Twende baba.
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, na jina lake litakuzwa,
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
nawe utakuwa baraka. Unaona? Anaidiwa vitu vyenye nguvu. Lakini kutoka hiyo sura ya 12, Abrahamu anaanza kuisikia sauti ya Mungu sura ya 15. Sifikiri kitu rahisi eti. Hapo sura ya 14 tunaambiwa kwa habari ya kuteka mateka huko nyuma. Kwanza amepigana vita. Na maana kama alipigana vita huko labda kwenye sura ya 15 ilikuwa imetulia kimya, hajasema. Sura ya 14 inatuambia alishakamata na nyara huko, alipigana na wafalme mbalimbali. Ili kwenda kupokea nini? Ili ile jina likuzwe, aitwe baraka na amiliki. Lazima mchakato. Wewe unakuja kanisani kila siku, hata kofi hujawahi kupigwa, na unabeba Biblia njiani, sasa hivi unaenda kwa uhuru, lakini unaogopa kumwambia mtu hata Yesu ni Bwana. Wakati kuna wengine karatasi ya Biblia hii wanachaniwa moja, wanaenda kusomea chuoni. Baada wakimaliza ndio tena wapeleke nyingine wasome. Tendo hili ni la muhimu sana kwetu kulifahamu. Ili uwe baraka lazima uwe jasiri katika ufalme.
Amen.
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 Lazima uchague kuamua kukutana na mambo magumu kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya Yesu. Utengwe na wazazi wako na ndugu zako na rafiki zako kwa ajili ya Kristo. Kipindi ninaokoka, dadangu akasema, kwa hiyo ndio unaacha dini ya babako na mamako? Nikamwambia dini ya baba na mama haikunisaidia bado. Nilikuwa nayo mimi mganga kienyeji, mchawi, mlevi, kanaji, mzizi, ilikuwa na dini ya baba. Nikamwambia haikunisaidia.
Ndio.
Mimi nafuatana na hawa walioniambia ukweli.
Amen.
Nikaanza kufuatana nao. Kwa sababu gani? Ilihitaji kuamini na kitendo cha kufuatana nao.
Amen.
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 Huwezi ukasema umeacha uganga alafu bado una mizizi nyumbani. We, bado mchawi. Lazima ukubali kuacha na uache vyote uende mbele.
Amen.
Mstari wa 3.
Mm.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Hapo kuna agizo lililo na nguvu kwa imani. Pendwa, sikiliza. Hapo nitawalaani wanaokulaani, nitawabariki wanaokubariki.
Kulaani.
Yaani kama sasa maana yake wewe unabariki na Mungu atakubariki.
Amen.
Kama unalaani na wewe utalaaniwa, na wale wanaokulaani na wao watalaaniwa. Kuna watu wengine wamejikatia tamaa hata wenyewe, sema ni heri ningekufa. Ina maana tayari umeingia kwenye laana. Bora ninywe sumu nife. Maisha gani haya? Kwani yeye aliyekuumba alikuwa hajui kama utapitia maisha haya? Unajua Mungu aliyekuumba yuko juu ya matukio yote hapa duniani. Ndio anajua leo kwamba Pastor Hekima kuniita hapa hii tarehe leo, ile tarehe niliyokuja hapa. Yaani Mungu alikuwa anajua kabla sijatoka tumboni kwa mama kama siku ile lazima nitakuja hapa.
Amen.
Amen.
Mungu yuko juu ya matukio yote duniani.
Amen.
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 Kwa hivyo imani na matendo yake vina nguvu kupita kawaida.
Nitawabariki wakubarikiwa, nitawalaani wakulaani.
Mm.
Hilo ni neno tayari na ni agano. Yaani ukisema tu nimelaani, umeshaingia kwenye laana.
Mm.
Umejilaani. Sema nikajiue, tayari umemkosa Mungu. Umejipeleka mwenyewe kwenye mtego wa moto.
Mm.
Ni heri ungetambua leo unaye baba mzuri ambaye anaweza yote, anajua yote, ana nguvu zote. Unapitia magonjwa, unapitia sijui dhoruba gani, kaa katika imani, mwangalie Yesu aliyopigwa msalabani.
Amen.
Tunasoma katika Isaya 53 mstari wake wa ngapi? Wa 5 hadi wa 6 kule. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
Mm.
Eh?
Amen.
Mateso yetu, adhabu yetu alichukua yeye, masikitiko alichukua yeye, na huzuni zote na aibu zote alichukua.
Amen.
Twende.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe Ibrahim, Abraham, Abraham, katika wewe jamaa zote, makabila yote, Wachaga, Wangoni, Wapogoro, sijui Wanyakyusa, sijui watu wa wote watabarikiwa.
Mm.
Ndio maana ukisoma katika Mathayo 1 anasema Yesu mwana wa Daudi mwana wa Abrahamu.
Mm.
Hivyo ni vinasaba vinavyotiririka kutoka Ibrahim, kutoka huko Daudi mpaka huko kwa Ibrahim, vinasaba vinatembea. Kwa hivyo kuna chembe chembe unapomwamini Kristo za baraka ziko pale pale, zinakuja kwetu pia.
Amen.
Amen. Twende.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Sasa unasikia hapo? Abrahamu ili neno litimie, ilimpasa kuchukua hatua kutoka nyumbani kwake walipokuwa wanakula kama ni ugali, kama wanakula pilau ni mchele, kama alikuwa amezoea kula nyama kila siku, yeye lazima achukue hatua za kuondoka mpendwa, na kuelekea mahali nchi nyingine ambayo haijui,
Mm. Mm.
ili hapo ndipo akapate kuwa agano takatifu la Mungu, ili kusudi kubwa apate Mungu taifa ambalo Mwokozi atatokea huko.
Mm.
Endelee kidogo.
Lutu akaenda pamoja naye.
Basi natosha. Tunaona lazima kuondoka, kitendo cha kuondoka.
Mm.
Umeokoka, lazima ushiriki ibada zote.
Mm.
Wewe hauendi kwenye ibada zako, lakini kuna mchawi mmoja leo au mganga mmoja leo aachi kwenda njia panda, aachi kwenda kaburini. Kwa nini? Nazungumza vitu ninavyovijua, ndio nilivyoishi miaka iliyopita nyuma huko nikivifanya. Kuzimu iko macho kuliko wateule ukicheza. Wanapenda kuliko unavyodhania.